Wananchi wa Bushiri, hamjambo? Bushiri mulembe, muli mwoyo, muli balamu, musangalile. Mwami Yesu afume. Bwana Yesu asifiwe. Hey, mi naona mko chonjo mbaya sana. Kwanza mimi nachukua nafasi hii kuwashukuru sana watu wa hapa Bushiri na watu wa Navakholo na watu wa Kakamega kwa kutukaribisha hapa nyumbani. Nimekuja hapa niwasalimie na niwape shukurani. Tuliomba kura yenu mkatupatia, ndio tukatengeneza serikali ya Kenya, si ni kweli? Na mimi nimekuja hapa kwa heshima kubwa niweze kuwashukuru sana watu wa hapa Navakholo, watu wa Bushiri, watu wa Butsotso, asanteni sana. Vile tulikubaliana na nyinyi ya kwamba tutatengeneza serikali ya Kenya ambayo itafanya kazi kwa kila mtu. Ni kweli ama si kweli? Ndio nimefika hapa. Tulikubaliana ya kwamba wakati tutajenga barabara za Kenya, lazima tujenge barabara za Kakamega. Nilikuja hapa mbeleni, tukaanza ile barabara ilikuwa imekwama kutoka Sabatia kwenda kule Ikolomani. Hiyo barabara tukamaliza. Nikarudi hapa tukaanzisha hii barabara imetoka kule Lurambi kuja hapa Navakholo kwenda mpaka Musikoma. Hiyo barabara inaendelea, hata ingawaje contractor ametusumbua kidogo, nitamnyorosha ili akamilishe hiyo barabara na aweke lami. Nilirudi hapa Kakamega nikaanzisha ile barabara ya kutoka kule Sabatia ambaye inakuja Musanda, ambaye inaenda mpaka kule Sigomere iende Unguja. Hiyo barabara tumetengeneza, tumekamilisha. Nikarudi tena tukaanzisha barabara ya kutoka Idangalasia, si ndio? Ikakuja pale Sianda, alafu itakuja Malaa, alafu itakuja mpaka iungane na hapa Navakholo. Nyinyi mnanielewa? Saa hizi tumeanza barabara ingine kutoka Ikoli inakuja Kimang'eti, alafu inakuja hapa Malava, alafu tutaiunganisha na Samitsi, alafu itaungana na hapa kwenu. Nyinyi mnanielewa? Tumeanza barabara ingine kutoka Turbo, mahali mimi naishi huko, lakini inaenda mpaka Soi kupitia Seregea. Mimi nimeona hii barabara yenu hii ambayo inaenda mpaka Ingotse. Mimi naona hii barabara inatosha kuwekwa lami pia. Sawa sawa. Na kwa sababu mimi nimetembea hapa, hii barabara yenu nitaweka katika mpango ya mwaka ujao. Nyinyi mnanielewa watu wa Bushiri? Hapa hapa Kakamega hii tulikuwa na colleges tatu za teknolojia. Tumejenga zingine sasa sita. Tumejenga ya kule Lugari, tumejenga ya Likuyani, tumejenga yenu ya Navakholo hapa Technical Training College, tumejenga ya Mumias East, tumejenga ya Mumias West, sasa tunajenga ya kule Khwisero, kwa sababu tunataka vijana wote wa Kakamega wapate mahali ya kujifunza ufundi na teknolojia, ndio tuweze kuwapanga kwa mambo ya ajira.
Munanielewa? Vile vile hapa Kakamega 2013 watu walikuwa na stima hapa walikuwa watu 23,000, lakini leo tumefikisha watu 125,000 ambao tumewawekea stima, na mimi nawatangazia hatuwezi kusimamisha mpango wa stima mpaka tufikishe stima kwa nyumba ya kila mwananchi. Watu wa Bushiri, tunaelewana? Tunaelewana? Ndio mimi nimefika hapa leo. Mimi nataka tukubaliane. Si mnajua tuko na nafasi ya kuunda serikali ingine mwaka huu, tarehe 9 mwezi wa 8 mwaka huu tunatengeneza serikali ingine tena. Nyinyi watu wa Bushiri mko tayari? Watu wa Bushiri mko tayari? Sasa mimi nataka niwaulize, kwa sababu unajua hii Kenya kuna watu wako na kiburi na madharau mingi sana. Mi nauliza nyinyi, ati kuna watu nafikiri 50 wameenda kuketi chini Safari Park kwa hoteli Nairobi, ati wao wanataka kutuchagulia nani atakuwa rais, ati wameenda kufanyia watu interview. Mi nauliza nyinyi watu wa Bushiri, kuna watu mmetuma kule Nairobi Safari Park Hotel ati waende wapange nani atakuwa rais wa Kenya? Mliwatuma wale ati wale wako Safari Park ni watu 50, ati wako na pesa, ati kwa sababu wako na pesa watatuamulia nani atakuwa rais. Watatengeneza kibaraka yao, mtu ambaye wamekubaliana alinde mali yao, ati watuletee tumchague akuwe rais. Nyinyi watu wa Bushiri mko tayari kuletewa kibaraka ya mtu mwingine? Kuna mtu mmetuma aende atuchagulie rais? Wale wako Safari Park huko ndio wataamua ama ni nyinyi ndio mtaamua? Wale wa Safari Park ama ni nyinyi? Nyinyi ndio kusema, nyinyi ndio kuamua. So wale wamejipanga huko Safari Park ati wanataka kutuchagulia, ati wanataka kutuchagulia, ati wanataka kutupanga, nyinyi mnawaambiaje? Ati mnawaambiaje? Mumewaambia hatupangwingwi? Ati mumewaambiaje? Ati mumewaambiaje? Ati mumewaambiaje? Yani watu wa Bushiri, wacha mimi niwaulize. Hawa watu ati wanajifanya ati kwa sababu wako na pesa watu 50 ati wataketi chini mahali kwa hoteli ati watuamulie nani atakuwa rais wa Kenya. Hiyo madharau na hiyo kiburi wako naye, hii mwaka tutaikomesha. Ama mnasemaje watu wa Kakamega? Sio kiburi na madharau tutakomesha mwaka huu? Si tutakomesha mwaka huu? Na msikie marafiki zangu, hawa watu tusipowakomesha watatuchagulia ati nani atatuongoza. Mwisho watakuja hapa watuambie sisi ni bure, kwa sababu wako na pesa, ati watatuambia tuwapatie bibi zetu watuzalie watoto. Hii watu hapana, no, hapana, hapana. Hiyo madharau aina hiyo na kiburi watawacha, na mwaka huu tutawakomesha na watajua hawajui. Ama namna gani? Tunaelewana? Tutawakomesha mwaka huu na watajua hawajui. Mimi nataka tuwaambie wale watu wako na kiburi na madharau ati kwa sababu wako na pesa, tunawaambia hata kama uko na pesa bilioni ngapi kwa akaunti yako, kura yako ni moja.
Kama ya mama mboga hapa Bushiri, kura yake ni moja pia. Ala, ama ni aje? Si kura ya kila mtu ni moja? Ama ni aje? Na ndio watajua mwaka huu kura ya mwananchi ni ya maana. Sijui kama tumeelewana ndugu zangu. Tumekubaliana? Nyinyi ni mtaamua. Ati ndio wametengeneza huyo kibaraka wao. Ati akuje atutengeneze, ati abadilishe katiba. Ati atutengenezee rais mwenye ni rais mfalme. Ati ako na uwezo ya kusimamia executive, ako na vile ya control bunge kutumia mambo ya kuappoint ministers, ako na uwezo ya kucontrol judiciary, ati kutumia ile mtu anaitwa ombudsman. Mi nauliza nyinyi, mnataka rais mfalme ama rais mfanyikazi? Si mnataka rais mfanyikazi? Mnataka rais mfalme ati ya kuabudu na kuimbia, ati nikupigia makofi? Hiyo watajua hawajui. Tunaelewana? Ndio mimi nawaambia, tafadhali, mwaka huu priority yetu kama Hustler Nation sio kubadilisha katiba, kutengeneza vyeo na mamlaka ya viongozi. Priority yetu namba moja ni kuweka bilioni 100 kwa mpango ya kupatia ajira hawa vijana wetu kwanza. Mimi nawaambia, tulikuwa tumepanga ndani ya Big Four, tukasema tutaweka pesa bilioni 100 kwa housing, agro-processing, value addition, manufacturing, ndio tupange ajira ya hawa vijana. Mimi nawauliza ndugu zangu wa Bushiri, mnataka tupange ajira ya hawa vijana kwanza ama tupange mamlaka na vyeo ya viongozi? Si tupange ajira ya hawa vijana kwanza? Na sisi tunasema hivi, tunasema kazi ni kazi. Tunaelewana? Hata kama biashara yako ni kidogo, ni jukumu letu kama serikali kukupangia ili biashara yako ndogo iwe biashara kubwa kesho. Ni kweli ama si kweli? Na asilimia 80, 80% ya biashara yote Kenya inafanywa na hawa wafanyabiashara wa chini, wanaitwa micro, small and medium enterprise. Micro ni mama mboga, micro ni bodaboda, ile ingine ni Kiingereza mingi ya bure. Nyinyi mnanielewa? Na ndio tunasema hivi, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu tutaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo wadogo hawa. Nilisikia Bwana Kitendawili akiwa hapa Kakamega ati analalamika, ati anasema, oh, sijui William Ruto amepatia sacco ya wamama milioni 1, ati William Ruto amepatia sacco ya bodaboda shilingi milioni 2, ati analalamika. Mimi nataka nimwambie Bwana Kitendawili, wacha kulalamikia milioni 1, milioni 2. Mwaka huu tunaweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa. Ala, unajua hawa watu wametuzoea. Nyinyi mnanielewa? Na hawa watu wanaongelea sijui milioni 1, milioni 2. Hawa si ndio wanauza pombe hii yote, watu wanalewa dunia hii? Si ndio wenye kampuni ya kuuza pombe? Si ndio wenye kampuni ya kuuza gas? Si ndio wenye kampuni ya kuuza mafuta? Kazi yao ni kwenda kununua sijui manyumba kule Marekani na kununua manyumba Dubai na kununua manyumba South Africa. Alafu wanakuja hapa wanalalamika sijui shilingi milioni 1 imepatiwa kina mama. Ah, watu wakwende bwana, wakwende kabisa, wakwende. Sijui kama tunaelewana, kwa sababu hawa watu wametuzoea, ati wanataka sisi kazi yetu ni kuwapigia makofi, kuwapigia kura na kuwaabudu. Tulipigia baba zao, sisi wanataka tuwapigie kura, wanatupangia ati tupigie watoto wao. Hiyo watakoma. Mwaka hii Haiwezekani tena. Kenya hii si ya watu wachache. Kenya hii ni ya Wakenya wote. Ama namna gani? Tuko pamoja? Mimi nauliza nyinyi, si mimi nilisaidia huyu bwana Kitendawili? Si nilifanyia campaign 2007 mpaka akakuwa prime minister? Si nimesaidia rafiki yangu Uhuru Kenyatta mpaka amekuwa rais? Saa hii nikisema ninasaidia hawa watu wa chini, mbona wananiita majina? Mara Ruto sijui ni mwizi, mara sijui nini. Siku ile mimi nilikuwa nafanyia campaign Raila, si walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri? Siku ile mimi nafanyia Uhuru Kenyatta, si walikuwa wanasema mimi ni mtu mzuri? Sasa saa hizi kwa sababu nimesema nataka kupanga hawa mahasla, wanasema ati nimekuwa mtu mbaya. Ah, watu wa Kenya bwana, hapana, hapana. No, no, no. Hapana, hapana, hapana. Sijui kama tunaelewana. Butsotso tunakubaliana? Butsotso tumekubaliana? Mimi nawaambia hivi, mwaka huu kwa mapenzi ya Mungu ninaweka bilioni 100 kwa mambo ya housing, agro processing, value addition, manufacturing, nipange ajira ya hawa vijana kwanza. Naweka bilioni 50 kwa biashara ya hawa watu wadogo hawa, wasisumbuliwe na Shylock na wasisumbuliwe na Fuliza na wasiwekwe ndani ya CRB. Nyinyi mnanielewa? Na tunaweka pesa ya kutosha kwa kilimo. Wakati mimi nilikuwa waziri wa kilimo, nilipunguza gharama ya mbolea kutoka 6,000 mpaka 2,500. Saa hizi kwa mambo hii ya handshake, mbolea tena imerudi shilingi 5,500. Baada ya hii uchaguzi tunapunguza gharama ya mbolea mpaka shilingi 2,000 ndio tuweze kuzalisha chakula ya kutosha, tuondoe aibu ya njaa. Watu wa hapa Butsotso tunaelewana jameni? Ndio mimi nimekuja kwenu mapema, mimi niwaulize, tunaelewana jameni? Kama mnakubali tutembee pamoja, mnakubali tutembee pamoja, tuunde hii serikali ya mahasla mwaka huu, mnakubali tutembee pamoja? Muko tayari? Niko na maswali tatu, three questions only. Maswali ngapi? Ya kwanza, mimi nauliza nyinyi, mnakubaliana na kitendawili ati tubadilishe katiba kwanza? Mnasema tubadilishe uchumi kwanza? Tubadilishe uchumi kwanza ndio tupange ajira yao wa vijana na tupange biashara yenu na tupange kilimo. Wangapi wanasema tupange uchumi kwanza, uchumi kwanza? Swali ya pili, tumekuwa tukipanga uchumi ya Kenya na wanajulikana na kampuni kubwa wanatupanga ati trickle down economic model ambayo inafaidi watu wachache na kuangaisha watu wengi huku chini. Mnataka tuendelee na kupanga hiyo uchumi ya trickle down ati inafaidi watu wachache, ama tupindue safari hii tuanze na huku chini? Mnataka tuendelee ya juu ama tupindue? Tubadilishe, tuanze na huku chini, tuanze na huku chini ndio tupange ajira ya hawa vijana kwanza, na tupange biashara yenu kwanza ya kina mama mboga hapa, na tupange kilimo kwanza. Tuanze hapa chini, hapa bottom, alafu tuende up, bottom, alafu up, yani bottom up. Wapi watu ya bottom up hapa? Nione watu wa bottom up, bottom up, bottom up. Naona mko rada sana, muko rada sana. Mimi niko na swali moja ya mwisho, swali moja peke yake ya mwisho. Sasa watu wa Butsotso, watu wa Bushiri, watu wa Navakholo, si mnajua mimi nashindana na hao wanaume, ule bwana kitendawili na ule mwingine wa katikati watermelon, na hawa wengine wa Cerelac, si ndio?
Sasa si bwana Kitendawili alikuwa prime minister? Si huyo mwingine wa katikati alikuwa vice president? Si mimi ni deputy president? Kwa hii Kakamega, si mnajua hii mashindano si ya urembo, ni mashindano ya kazi. Si ni mashindano ya kazi? Sasa hii Kakamega, mimi nikiwa deputy president, si nimekuja nikapanga ile barabara ya kutoka kule mpaka Ikolomani imejengwa, ya kutoka kule Sabatia mpaka Sigomere mpaka Musanda si imejengwa? Hii ya Navakholo si imejengwa? Hii ya Ikoli si imeanza? Ile ya Idangalasia si imejengwa? Si hii ya Soi imeanza? Si stima mulikuwa naye 23,000, si saa hii imefika 125,000? Si college mulikuwa nazo tatu, si tumejenga ingine sita hapa Kakamega? Mi nauliza nyinyi, kazi ya hawa watu wengine mimi nashindana na wao hapa Kakamega iko wapi? Bwana Kitendawili, kuna barabara amejenga ikajengwa? Kuna college yoyote amepanga ikajengwa? Mumesikia ule mtu ya katikati anajua mambo ya kuunganisha stima? Ako na mpango yoyote? Sasa nyinyi mutapatia mtu kazi mwenye kazi yake inaonekana, ama mutapatia tu mtu ya porojo na tibim na ria? Eh? Kura yenu ya hapa Bushiri na kura yenu ya hapa Navakholo na kura yenu ya Kakamega ni ya bwana Kitendawili ama ni ya Hasla? Kura ya hapa ni ya Hasla. Hebu nione kura ya Hasla hapa, nione kura ya Hasla. Sawa sawa. Sasa mnajua hawa watu tumewashinda upande zote. Tuko na sera, hawana. Tuko na mpango ya bottom up, hawana. Tuko na chama ya UDA ya kitaifa, hawana. Tuko na mpango ya kuunganisha Wakenya, hawana. Sasa imebaki tu kitu moja wako nayo. Kitu hiyo ni propaganda. Simulisikia huyu mzee wa Nyororo wa kutoka hapa kwenu akisema ya kwamba ati William Ruto hawezi kufika kwa debe. Simulisikia mtu ya Nyororo akisema? Si mimi niko hapa sasa. Sasa wamekuja tena na propaganda ingine, wakasema William Ruto atafika kwa debe, lakini akishinda kura ya rais hatatangazwa kwa sababu iko deep state na iko system, ati wataninyang'anya kura. Mimi nataka muniangalie nyinyi watu wa Butsotso, nyinyi mkiniona mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura kweli? Yani mkiniona hivi mimi ni mtu ya kunyang'anywa kura? Mimi nikisimama hapa saa hii, mimi ndio deputy president ya Republic of Kenya. Kwani kuna system yenye mimi sijui? Kwani kuna deep state yenye mimi sijui? Mimi nauliza, mimi nawaambia, si hawa watu, si watu hii ya handshake na system na deep state, si tulishindana na wao kule Msambweni? Si sisi tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Juja? Si sisi tuliwashinda? Si tulishindana na wao pale Kiambaa? Si sisi tuliwashinda? Hii tarehe 9 mwezi wa 8 tutawashinda asubuhi na mapema. Na sikizeni, hakuna kitu watafanya. They will do nothing. Hakuna kitu watafanya. Nyinyi mnanielewa? Hii ni watu bure, watu ya porojo tu na propaganda, nothing. Hakuna kitu watafanya. Nyinyi mnanielewa? Ile kitu pengine watafanya, watatengeneza propaganda ingine. Watasema, oh, sasa hata kama ameshinda hii ya 22 hawezi kushinda ile ya 27. Hiyo propaganda ndio watatengeneza. Alafu tukiwashinda 2027 tena watasema, oh, Unajua huyu William Ruto hata mbinguni hawezi kuenda. Sasa hii bure tu, watu ya propaganda ya bure. Watu wa Butsotso tunakubaliana jameni? Mimi nimekuja hapa kwa unyenyekevu, sawa sawa, kuomba urafiki wenu na kuomba tufanye kazi pamoja na nyinyi na kuomba tutengeneze serikali mwaka huu pamoja na nyinyi, ili tupange ajira ya hawa vijana na tupange biashara yenu na tupange kilimo. Hii ndio tutatengeneza serikali inaelewa lugha ya mtu wa chini, inaelewa lugha ya mama mboga na bodaboda na mkulima. Watu wa hapa tunaelewana? Waulile, tumekubaliana tutatembea pamoja. Hebu nione wale wanasema tutatembea pamoja, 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 pamoja. Kwa hivyo nikisema harambee, tunasema UDA. Harambee! Harambee! Nikisema UDA, tunasema kazi ni kazi. UDA! UDA! Mi nauliza nyinyi, Omwami Musalia Mudavadi, Omwami Moses Wetangula, wafanye kazi na kitendawili ama wafanye kazi na hustler? Wafanye kazi na kitendawili ama hustler? Wafanye kazi na hustler? Hebu nione wale wanasema wafanye kazi na hustler. Nafikiri wamepata report. Si mtawafikishia report? Mwambie tuunde hii serikali ya mahustler pamoja na wao. Hapa niko na wabunge, watu ambao wanaomba nafasi ya uongozi. Sijui tutaanza na nani? Wacha tuanze na Boni Khalwale. Panda hapo wewe bullfighter.
Thank you. Thank you. Bana beru. Bana beru be Butsotso. Abakhwasi. Abakhwasi be Bunyala. Muli balamu? Thank you very much. Musayanga bana beru, lwa mukalukha ingo, mubole Khalwale abere Ibuyiri nende Deputy President. Khwenyanga ikura yumuluya khutsi Batsotso bosi, nende Banyala bosi, nende Bakabras bosi, nabisukha bosi, nabitakho bosi, nababukusu bosi, nabalokoli bosi, nabawanga bosi, nabashisa bosi, nabamarama bosi, nende Banyala ba Port Victoria bosi khukhubiri William Samoei. Number 2, yikura ya Kakamega, yikura ya Kakamega ya gavana, mukhubiri imbuli yumutakha Dr. Boni Khalwale. Number last, number last, kura ya tatu ya mwisho, usicheze nayo. Kura ya MP, Wanabakolo awe UDA. Kura ya MCA hapa Ingotse Matia awe wa UDA. Kura ya ward zetu zote Kakamega iwe ya UDA. Mheshimiwa Benjamin Washiali.
Abebushiri mulembe. Abebushiri mulembe. Musangalire khundola. Olwale luno khwabere Matia nende omwami naibu wa rais khwitsile khu Batsotso Cultural Day. Mwakhulola mbu mwakhulola? Khwali nende omusiani wefu wano ulangwa mbu Wangwe. Olwene luno khubolanga mbu omwami William Ruto nutsa khuba president wa Kenya. Shimwakhulola? Sasa leo ndugu yangu amebadilika. Ati anaona ati Raila sasa ndio mzuri. Nataka kumkumbusha kwamba Raila wa 2007, Raila wa 2013, Raila wa 2017, tena huyo ndio Raila wa 2022. Nataka kuwauliza nyinyi watu wa Bushiri, Omundu nakhusabira ikura Bukhungu nende niyetsile ano Ebushiri, oyesia wina? Shoyesia witsire ano? Mtaka cha mvunguni lazima afanye nini? William Ruto ameinama ama hajainama? Mimi nataka kusema kwa ufupi. Nataka kusema kwa ufupi, nyinyi mtasupport William Ruto. Nikienda Mumias East hapa, niwaambie watu wa Bushiri, watu wa Butsotso wataunga Mheshimiwa William Ruto. Harambee! Harambee! Asante sana na Mungu awabariki sana.
Okay. Abanju be Navakholo, hamjambo? Hamjambo? Mimi naitwa Mwalimu Waiswa. Mimi kwa niaba ya watu wa Navakholo, ningependa kwa unyenyekevu sana kuambia wa Deputy President ya kwamba Navakholo imebaki chini, chini sana kwa maendeleo. Tunakubaliana? Navakholo imebaki chini sana, na niko na uhakika ya kwamba akitengeneza serikali na mimi nikuwe mbunge wa hapa, tunaenda kutatua. Okay. Sikiza kidogo, sikiza kidogo. Jambo lingine ambalo nataka kusema ni hili. Watu wetu wa Navakholo, nataka tusikize kidogo. Angalia vile handshake ilikuwa, vile handshake ilikuwa, Navakholo haikupata chochote, yote ilienda upande wa Nyanza. Hatupikii upande ule mwingine. Tunakubaliana? Oh, shangilie pale, shangilie. Sawa, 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 sawa. Thank you.
Mayende.
UDA! UDA! Mulembe mwesi Abatsotso! Mulembe khandi! Esie khumera nisie Paulo Mutebi mwana wa Shisinde. Endi muresi shisala shobunge obwe Navakholo, nendi omumenyi we Shinoi. Mwitsa khumbesia ikura? Mwitsa khumbesia? Aya, murio muno.
Bas. Murio muno. Navakholo muliwo? Basi kidogo mnisikize. Murio muno bana befwe be Navakholo. Musangaya abakeni befwe ta. Esese nise Maende wa Maende. Nawola njipatale khukhwira omwami Ruto mwalwera khumuleche ushiri khuba khukhole makoso. Efefe khukende nende Ruto, khukende nende Khalwale, ne kura ya ubunge ye Navakholo muwere sanu. Asante sana.
Wakazi wa Navakholo, Bwana Yesu asifiwe. Naomba salamu za Hustler kwa hewa, kwa hewa, kwa hewa. Mimi Bwana Hustler, ninakushukuru kwa siku ya leo kwa wakazi wa Navakholo. Ninaomba jambo moja, mambo ya jamaa wa Nyororo kunipigia simu, ninaomba kuanzia leo agome. Mimi saa hizi venye niko hapa, niko Hustler na niko Hustler damu. Mbarikiwe, Mungu awasaidie.
Penina, Penina.
Bandu bebushiri mirembe, mirembe khandi bananga Penina Lung'atso Mukabane, ndi mukhaye mutsotso khurula hano. Nilikuwa waziri wenu miaka 8 katika kaunti, na sasa nimekuja kuwaomba munipatie mamlaka nikuwe women rep wenu. Na tena sisi watu wa Kakamega tunasema hivi, tumekataa maneno ya vitendawili, tumeingia katika hiyo timu ambayo inaenda State House. Mtasimama na Hustler, mtasimama na Hustler. Asanteni sana, Mungu awabariki.
Ngoja mama, ngoja ngoja.